Tafadhali, kabla hujaanzisha turudi Omosh. Order, order.
Tukijiuliza swali ni kwa nini hatuna kazi, jibu inapatikana hapa hapa hapa, Bwana Spika. Na najiuliza sisi wafuasi wa ODM ni nani alituroga? Kama bado hajakufa akuje atusaidie. Hakuna venye Omosh anaweza tuambia hapo, Bwana Spika, yeye ameshikwa juu ya Raila Amolo Odinga. Na huyu Omosh hapa anatuambia hana kazi. And this Raila Amolo Odinga cannot help him. Na bado anamtetea hapa ati Raila ni yatima. Kama Raila ni yatima, kuna children's home hapa atafute aende. Hapo, hapo, hapo. To begin with, Bwana Speaker. And I want to be very visionary about answering the question, why don't we have jobs at Bunge ya Jacaranda? If we have a deputy president mwenye anaweza simama hapa aseme ati wanajacaranda hawajasoma, do you think we have even the right leadership to move forward atafutie wanajacaranda kazi? That is to mean sisi wenyewe hatutaki kazi. Lakini ile kitu mbaya sana yenye tunafanya kama wanajacaranda, juu leo hii tunaongelea wanajacaranda, si Jeevanjee na si bunge ingine. Sisi wenyewe ndo tunafanya tusipate kazi kwa hawa wanasiasa, Bwana Spika. Number one, we make it very easy for them. Tusha assume ya kwamba kuna kazi kwa serikali. And I want to tell you one thing, kuna kazi mingi kwa hii serikali. Imagine a whole cabinet, a whole ministry ya serikali ilipelekwa nyumbani. Ruto akatafuta wenye wanafanya kazi wakakosekana mpaka akarudisha wengine. That is to mean kazi iko, wa kufanya kazi ndio hawako. And the people we front waende mbele, hata hawajui tunaweza fanya hizi kazi, Bwana Spika. Kama tunataka kazi kama wanajacaranda, we must change one thing. Na kitu lazima to change is how we approach these leaders right from time ya election, Bwana Spika. Tusikuwe watu wanapewa 200 200, alafu ikifika time ya kupewa kazi bado unataka kazi. Mwanasiasa akikupea 200 anajua amemalizana na wewe. And I want to give you a very small statistics ndo ujue ya kwamba 200 yako hii unapewa ndio inafaa ikutafutie kazi. Nikitumia Mheshimiwa Babu Owino, Embakasi East. Embakasi East ni kubwa, Bwana Spika. Not less than six eneo bunge ya county, not less than six. Huyu Bwana Spika, five. Naambiwa hapa ni five, Bwana Spika. And we are talking of people not less than 300,000, Bwana Spika. Akipea kila mtu 200, Babu Owino atakuwa ametumia mamilioni ya pesa ndiye aingie kwa hiyo kiti. And I want to tell you today, Member of Parliament salary yake as we speak now stands at 800,000. Huu Member of Parliament atatafuta pesa lini arudishe ile alikupea 200 na alipea mwingine 200? So it is a high time we do the right politics ka tunataka kazi kama wanajacaranda. The next thing lazima tufanye, Bwana Speaker, let's not just support people without asking them our position in their leadership. Hakuna venye tunaweza anza siasa, Bwana Spika, leo tunakutetea bila sisi kukuuliza ukipata sisi tunapata nini. You the MP, the moment ameingia kwa kazi, hiyo kazi inamsaidia na bibi yake, kama ni bibi na bwana yake na watoto wao, Bwana Spika. And that is why umesikia mtu anasema hapa, ikifika time ya kupeana kazi, watu wanatafutwa kule mashinani, wanaletwa Nairobi kufanya kazi. So it is a high time we shape up kama wanajacaranda, if at all we want these leaders watupee kazi wakiingia kwa hizi kazi wanatafuta. Nikimalizia, let's not have sympathy ati tunaambiwa hapa ati mtu ni yatima, si awache. Mayatima ni wengi na watafuti yeye kama ni yatima Na ameamua kutafuta, amejiangalia akaona yeye ni yatima mwenye anaweza. Kama hawezi awachane nayo. Bwana Spika, asante sana.
I want a minute, I just is a question.
Kama nilisema Raila Amolo Odinga ni mtoto ya yatima. I'm sorry. Lakini member, naona kila mtu akianza kuongea sana sana watu wa Jacaranda wanatoa for example na mimi ati mbona Raila Amolo Odinga hajanisaidia, hajapea Omosh, hajapewa Omosh, naweza endelea ama time?
Ulikuwa unauliza swali, uliza hiyo swali.
Continue.
Ndio maana nimekupatia.
Yeah, Mr. Speaker. Naona kila mtu akiingia ati mbona kama Omosh mwenyewe hajapata, mi mwenyewe nitapewa. Oh, member, umesema vizuri, nilitolewa Kisumu nikaletwa Nairobi na jaini ajai nipea. Nitawa challenge kidogo maoni yangu kama Omosh, hiyo ni kutoka kwa roho yangu. Oh, na support Raila, na support, napenda Raila Amolo Odinga kwa damu yangu. Nikifanya sijui naweza sema sijui nini kwa Raila, but mimi nikianza kuongea mambo ya Raila, huwa hata mambo ya kazi nasahau.
Hakuna bwana.
Order.
Bana. No wacha ngoya hawa.
Okay, put that question. Put that question.
So, sir, Mr. Speaker, asante sana kuniongea.
Songa.
Oh, mimi kuanza mambo ya Raila, Mr. Speaker. Maybe, nasema tu maybe.
Order, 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 order.
Oh, maybe. Unajua kuna watu wanangoja Musa anataka kusema nini. Oh, maybe. Nimesema sasa mimi nikianza kuongea mambo ya Raila. Yani hiyo jina ya Raila Amolo Odinga, jina yake. Jina tu ya Raila Amolo Odinga. Hiyo already ni kazi, jina yake.
Kazi aje? Boss, kazi aje?
Kuna watu wengine tuweke tu sawa. Kuna watu wengi hawajaandikwa kazi. Lakini through ya kizungu yawa through Raila Amolo Odinga unaweza pata kitu juu yake.
Asante Bwana Spika, hii swali inakuwa ndefu, lakini ningependa niseme hivi juu ya kitu Omosh amesema. Ni vyema Omosh amesema yeye hataki kazi, ile jina ya Raila ni kazi kivyake.
Hakuna mahali nimesema sitaki.
Mwenye anataka kazi anaonekana, Bwana Spika, na huyu tayari ako kazi. Naomba sana mwenye anaulizia Raila Amolo Odinga kazi hapa Omosh asiingilie, juu yeye tayari ako na kazi. Awuo akiomba kazi, wacha Awuo atafute kazi kwa Raila, juu huyo Awuo pia alipigia Raila kura tu kama Omosh, na hata kama ni kushikwa ndo watu washikwe ndo wapewe kazi ya huo.
Auo alikuwa UDA.
Tafadhali tafuta polisi wakushike.
Shaba shaba. Shaba shaba. Spika. Awuo.
Huyu ni nani?